Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Zari Boss Lady ameweza kukitoa kwenye akaunti yake ya Instagram leo mwanzo wa wiki.
Leo Jumatatu.
Leo Jumatatu bwana.
Leo ndo zile Blue Monday ya Happy New Week nini leo, yani leo ndo wale watu
Have a blessed week.
wale watu wanaanza kuishi kuja kumtakia nini nini na kutakia Yeah, it's a Blue Monday here.
It's a blue Monday.
Yep.
Unakuta mtu hata hana mchongo ila sema it's a blue Monday.
Wale wazee wa ma event yani, leo ni Jumatatu, leo Jumatatu tunasema Blue Monday, Happy New Week, si Jumanne, yani wanakuwa washajiandalia matukio mpaka wiki inakuja nakata. Ya, tupo mwisho wa wiki leo, Jumamosi, Jumapili, si nini. Kwa ndo leo ni siku ya kazi.
Have a nice weekend.
Walio wengi watu wamerudi maofisini, wanafunzi mashuleni, kwa kila mtu kwenye wameingia makazini baada ya kupumzika kwa siku mbili tatu hizi kutoka Ijumaa, Jumamosi, Jumapili walikuwa wamepumzika.
Yeah. Yeah.
Kwa leo Jumatatu mwendo mpela mpela tunasema.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba kila mwanzo wa wiki Zari the Boss Lady lazima aga anatusanua kwa ujumbe.
Kweli.
Hizi tunaita ni Monday Inspiration.
Okay.
Au sio? Yeah, kwamba mwanzo wa wiki pale Zari the Boss Lady aga ana inspire watu bwana kwa kutoa jumbe fulani fulani ambazo zinaweza zikakufanya wewe ukapiga hatua katika maisha yako, au sio?
Kweli.
Tunafahamu kabisa jumbe za Zari zote aga ni za pesa, kifedha zaidi.
Kweli.
Kwa sababu ukizungumzia mambo sijui ya nini, mapenzi na nini, mdada huyu aishatoka kwenye hayo mambo.
Hizo level hayupo.
Hizo level hayupo tena kuzungumzia mapenzi yananitesa, mapenzi yanalani dunia.
Kweli. Hana hizo mambo. Hana hizo mambo.
Hana hizo mambo. Sasa hivi yeye ni kuzungumzia utafutaji na jinsi gani ya kuweza kumkomboa mwanamke, kuweza au binadamu yoyote, au sio?
Binadamu yeyote.
Mwanamke na mwanaume, au sio?
Yeah.
Kuweza kutoka kwenye stage ya chini mpaka sehemu ya juu, aidha alipofikia Zari au kumpita Zari, au sio?
Okay, sure.
Sasa yeye kwa kutumia akaunti yake ya Instagram ameweza kupost hiyo picha, alafu akaja akaandika kwamba hutakiwi kuwa mtu mkubwa ndo uanze kufanya kitu, lakini unatakiwa uanze ili uwe mtu mkubwa. Sio, unapata hiyo?
Yep. Nimempata.
Hutakiwi kuwa mtu mkubwa ndo uanze kutafuta kitu kikubwa, au sio?
Ndo uanze kitu.
Lakini unaweza unaweza ukaanza ili kuja kuwa mtu mkubwa.
Yaani hapo ulipo usifikirie kwamba mimi ili nifanye kitu fulani lazima nifikie level fulani. Hapana. Unaweza ukaanza hapo ulipo kwenye zero, ukaenda kwenye hilo. Maana kunaanzia zero huna kitu, unaenda kuwa shujaa.
Unaenda kutafuta vitu.
Kwa hiyo ndo ushauri huo mzuri. Kwa mfano hata kama kuna mtu mwingine anaweza kawa anawish kufanya biashara, si ndio hivyo?
Okay.
Anawish kufanya biashara, lakini anasema sasa taanzaje biashara? Sina mtaji, hela labda una hela kidogo. Sema sasa hii hela haiwezi, labda nifanye nikishafikisha hela kadhaa ndo nitaanza. Maana yake unataka kwanza uwe mkubwa, ujitengeneze, uandae pesa nyingi, uwe na pesa nyingi, ukishakamilisha zile pesa ndo uanze kufanya kitu.
Ndo uanze kufanya kitu.
Lakini Zari anakuambia hivi, unaweza ukaanza hapo kwenda kuna kitu, ukaenda kwenye ule ukubwa ndio unataka kufanyaje?
Hata kama huna kitu.
Kuwa. Ni ushauri mzuri sana katika maisha.
Yeah.
Ni ushauri mzuri sana katika maisha. Kuna watu wengi, kuna mtu mmoja anasema kwamba hivi, huwezi ukapata kila kitu kwa kuchagua, yani kwa kupiga kura. Ila unaweza kukosa kila kitu usipochagua, usipopiga kura.
Ah.
Umepata?
Ah.
Yaani unajua unapochagua kitu, unapopiga kura kama nataka, labda kuna vitu vingi vingi hapa, nataka nichague kitu kimoja. Sasa unaweza ukachagua vyote, lazima utachagua kimoja.
Kimoja.
Lakini tena usipopiga kura kwenye vile vitu, maana yake vyote utafanyaje? Utavikosa.
Okay.
Umeona? Ndo kama Zari anawashauri watu kwamba ulipo anza hapo hapo, usiogope.
So ameandika kwamba you don't have to be great to start. You don't have to be great to start. Anaendelea kwa kusema kwamba but you have to start to be great. Anasema so get up and don't ever give up. Unaona eh? Kusisitiza kwamba amka, fanya kazi au amka, pambana, usikate tamaa.
Usikate tamaa. Changamoto zipo katika maisha.
Ya changamoto zipo katika, anzia hapo hapo ulipo kutafuta kitu kikubwa.
Zipo katika maisha. Leo ni Jumatatu. Kama ulikuwa na plani ya kwamba mimi nataka Jumatatu, ikifika Jumatatu ya tarehe 19 taenda sehemu fulani kajaribu. Jaribu. Usikate tamaa na usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Kuna sehemu labda kuna kampuni moja hivi labda unataka kwenda kuomba kazi, Lakini unaona pale labda kuna watu, mbona kuna watu wakubwa, watu walienda walishindwa kupata kazi, walishindwa, walienda pale wakanyimwa, mimi nitaweza.
So don't give up, don't give up.
Nenda, usikate tamaa, usikatishwe tamaa na watu, usiyumbishwe. Amka kijana, twende tukafanye kazi.
Kweli. Anasema kwamba here is to wishing you a blessed and productive week. Kwamba hapa bwana nipo kwa ajili ya kukutakia wewe wiki njema na wiki yenye uzalishaji, wiki ya upataji.
Ya uzalishaji.
Wiki ya kuongeza kitu ambacho ulikuwa huna katika maisha yako, sio?
Katika kweli kabisa.
Baada ya kuandika hivyo, unaona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Monday inspired, blessed and productive new week ahead too. Unaona kwamba anamtakia ni wewe bwana wiki njema kwake pia. Huyu hapa naona amekuja kuweka love. Mwingine huyu hapa akamwambia kwamba atutolee Tiffah wetu tumuone ka atuletee Tiffah wetu tumuone ka.
Watu wanamtaka aje bongo bongo. Na Mama Dangote alisema kwamba mimi sio kwamba nitaenda kule, wanakuja wao soon.
Soon.
Kwa maanake muda wote wanaweza kaja kweli tukawaona, wakawaona. Maana mimi siwezi nikae sasa niendaje kukaona katoto kadogo kama kale, nataka kanione mimi. Mimi ndo mkubwa.
Huyu hapa anasema kwamba mtume ndege. Tunawasubiria.
Da.
Wanaomba watu kwamba kama unataka kumuona basi mtumie pipa.
Mtumie ndege. Ili aje.
Huyu mwingine anasema kwamba kukupenda mimi siachi. Kwamba kukupenda mimi Siachi.
Siachi. Ni wazuri hao.
Huyu hapa anasema kwamba da, wewe umeamka saa ngapi aisee? Kwa sasa kwamba Zari, nakuomba unisaidie, mwanangu ana kipaji mno. Hapa akaweka pale namba yake ya simu.
Zari ana studio au kipaji gani?
Sijui.
Sichelewa jamani.
Huyu hapa jamaa kaja akamjibu kwa utani, anamwambia kwamba sawa mlete. Kwa sasa kwamba ila jamani amlete kwako.
Ana kipaji mtoto wake, anataka asaidiwe.
Anataka asaidiwe sana.
Labda si ni mwimbaji, labda ni dancer.
Sasa
Hajasema ni kipaji gani sasa. Labda angejitokeza watu mle wakamsaidia.
Anaweza siwe Zari lakini akajitokeza
Akajitokeza mtu. Kuna watu wanatafuta watoto mwanangu mimi ana kipaji cha kucheza mpira, mwanangu mimi, watu wakasema mlete sehemu fulani. Unafunguka moja kwa moja.
Huyu mwingine anasema kwamba positive vibe, I love you Zari boss lady. Kuna sasa kwamba beautiful, kuna sasa kwamba boss lady, kuna sasa kwamba beauty with a brain la madam.
Remada.
Kuna sasa kwamba peace kali hivi, kwa nini wazuri wala hawaolewagi jamani?
Wanaachaga.
Hivi ni changamoto.
Wakizinguliwa sometimes unajua kuna wadada sio Zari sasa. Zari akishaolewa, ashafanya, ashapata watoto. Kuna wadada ambao wanajiona uzuri wao, si ndio unahisi kama vile ndo duka lake. Yaani anaona kwamba mimi siwezi, akiona tu mwanaume anamzingua, anasimia, usinibabaishe, usinifanyeje. Wewe utajioa dadangu, olewa, tukikufuata kubali. Sio usituvimbie wanaume.
Nakubali.
Kuna madada wanajiona keki sana yani, wanajiona keki yani, unamfuata dada vipi? Kwa sababu yeye ni mzuri, kwa sababu anatongozwa na watu karibia 10, ana yani kumpata yani kusema sasa kama mimi natongozwa atakuja tu mtu ambaye anamtaka mimi. Sasa ndio hivyo bana.
Watakuja wakati hao kutongoza.
Muda umeshaenda.
Kwa sababu unavyozidi kukua manake uzuri unaisha.
Na uzuri unazidi Unachichia. Kuna madada wengi hapa wanasema dem kwa gani mkali huyu. Kipindi tuko shule ya msingi. Huyu kipindi tuko form 1 huyu. Huyu kipindi tuko form 1. Anasema kwa bonge la dem kali kimechekesha sio ameshaisha. Kwa sababu wakati unatembea umeona muda unaenda, mambo yanabadilika, dunia inakuwa inakuja piskali. Mimi mwanangu sasa hivi ni mke wangu kajifungua katoto ni kakali hatari. Sasa mtakuja mpigwe chini na watoto wetu.
Kali.
Ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo nitakuwa mkubali wanaowafuata.
Yeah. Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.